Na mtazamaji wa TRC Reli TV, na kukaribisha kwa mara nyingine tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, na ni matumaini yangu ya kwamba umeufungua vyema mwaka 2024. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Ndani ya jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam ndiko hasa tuliko, na leo hii ni ziara ya msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ndugu Mobhare Matinyi akitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR hapa Dar es Salaam, lakini pia makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC. Ziara ambayo imeanza kwa wasilisho kuhusiana na shughuli za shirika, lakini pia mwenendo wa usimamizi wa miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na shirika la reli Tanzania TRC, na baadaye akafika hapa katika jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam na kujionea maeneo tofauti tofauti ikiwemo chumba maalum cha kuongozea treni za kisasa. Anaeleza hapa msemaji mkuu wa serikali ndugu Mobhare Matinyi lengo hasa la ziara hii pamoja na mambo mengine ambayo ameyashuhudia mara baada ya kufika hapa.
Lengo kuu la ziara yangu hapa makao makuu ya shirika la reli Tanzania ni kuja kuona maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR pamoja na maendeleo ya maandalizi ya kupata injini pamoja na mabehewa ili hatimaye usafiri uanze kwa abiria na mizigo kama ambavyo tunatarajia na kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alisisitiza juzi kwamba kufikia Julai tuwe tumeanza kupata huduma hizi. Kwa hiyo niliona ni vyema nije niangalie maendeleo na nipate taarifa ziko namna gani ili hatimaye ni wajulishe Watanzania kuhusu maendeleo ya mradi huu muhimu kwa uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Kikubwa ninachoweza kueleza ni uhakika na ubora wa huduma ambao Watanzania wanapaswa kuutarajia. Si tu kwamba reli hii itakuwa ina mwendo wa kasi kilomita 160 kwa saa, kwa maana kwamba itapunguza muda wa safari kati ya Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo huduma hii itapita, lakini kubwa ambalo limenifurahisha ni usalama. Reli yetu itatumia mifumo ya usalama ya hali ya juu duniani ambayo hivi sasa inatumika katika nchi zilizoendelea za Ulaya ili kuhakikisha kwamba treni hii inasafiri kwa usalama na inarudi kwa usalama, kwamba reli yote italindwa, itakuwa imewekewa wigo au seng'enge za kulinda kuhakikisha kwamba hakuna watu wanaopita au mifugo. Lakini pia reli hii haitakuwa na makutano na barabara. Kwa hiyo itakuwa inatoka hapa moja kwa moja mpaka mwisho wa safari bila kukutana na barabara au kitu kingine. Lakini jingine muhimu ni uhakika wa umeme, kwamba kutakuwa na mfumo wa umeme mahususi ambao haukatiki kwa sababu unaunganishwa na gridi ya taifa katika vituo mbalimbali vya uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo hata kituo kimoja kikitokea kupata tatizo, basi vingine vitaendelea kutoa umeme katika mfumo mzima wa reli hii. Na hilo ni jambo muhimu kwa sababu Watanzania wengi wanapenda kufahamu ikitokea umeme umekatika huduma itakuwaje. Kwa hiyo nchi yetu haiwezi kukatika umeme nchi yote, ni kituo kimoja tu. Na kiukweli hata tunapopata matatizo ya umeme mara kwa mara huwa ni mgao ambapo wataalamu wa TANESCO wanaamua eneo fulani lipate umeme, eneo fulani kwa sasa lisipate umeme kutokana na umeme kuwa mdogo. Lakini kwa reli hii hakutakuwa na jambo hilo, umeme utakuwepo wa moja kwa moja.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia hapo katika picha ndani ya jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, lakini pia katika ukumbi wa mikutano ndani ya jengo la makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC hapa Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Mhandisi Machibya Shiwa akiwaongoza ujumbe kutoka shirika la reli Tanzania TRC ikiwemo sehemu ya management kumkaribisha na kuonyesha maeneo tofauti tofauti msemaji mkuu wa serikali. Tukiwa hapa stesheni ya SGR Dar es Salaam, tupata nafasi pia kuzungumza na kaimu mkurugenzi mkuu na kutueleza kuhusiana na majaribio ambayo yanaendelea katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, majaribio ya vifaa vya uendeshaji, lakini pia utayari wa shirika na mradi wenyewe kuelekea kutimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha ya kwamba kabla ya mwezi Julai mwaka huu huduma za uendeshaji wa reli ya kisasa kati ya Dar es Salaam na Dodoma zinaanza.
Kuna hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunapoenda sasa kwenye usafirishaji wa kibiashara wa kubeba abiria pamoja na mizigo, lazima hatua mbalimbali za kujiridhisha kitaalamu kwamba ziwe zimefikiwa. Mojawapo kama alivyotangulia kusema msemaji mkuu ni tuna kilomita tulizojipangia kwamba kichwa hiki kiweze kutembea kilomita 10,000.
Tujiridhishe kimkataba kwamba tuna uwezo sasa wa kubeba abiria na ni salama. Behewa liweze kujaribiwa kwa kilomita 5,000, tujiridhishe na kuona kwamba linaweza kubeba abiria. Pia na vitu vingine kama AC, mifumo ya AC, mifumo ya umeme, pamoja na namna gani je kichwa hiki kinaweza kikachukua umeme ambao umesanifiwa kwa ajili ya uendeshaji wa treni hii. Sasa hatua tulionayo sasa hivi kwamba tunafanya zile tunaita sisi site acceptance test. Tunaangalia mifumo ya breki, tunaangalia mifumo ya umeme na pia tunaangalia mifumo hata ya namna treni itakavyokuwa inaweza kushika mabehewa na kuachia kwenye coupling. Sasa tunaenda vizuri na tumekuwa successful toka tuanze mwaka jana, na baada ya muda wa wiki moja au wiki mbili hivi tutaanza sasa kushika mabehewa, kutembea na mabehewa. Kwenye usafirishaji wa reli, fikiria wewe una basi inabeba watu 60 au watu 54, lakini treni moja inabeba watu 1000. Kwa hiyo level ya usalama, yani hatua unazotakiwa kuzipitia kuhakikisha kwamba treni hiyo iko salama ni ya hali ya juu. Kwa sisi lengo kubwa kwamba ni kuhakikisha kwamba treni hizi au locomotive hizi pamoja na mabehewa yako salama kubeba watu 1000, ili watu watakapoanza kutumia tuwe na uhakika kwamba watu wetu wako salama na wanasafiri. Na ukizingatia spidi ya treni itakayokuwa inatembea kilomita 160 sio spidi ndogo. Kwa hayo yote tunayazingatia kuhakikisha kwamba tutakapoenda kwenye hatua ya uendeshaji usalama umezingatiwa. Kwenye reli priority ya kwanza mpaka ya tano ni safety. Kwa hilo ndo tunalolizingatia kuhakikisha kwamba vifaa vyetu viko salama.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ziara hii inatokea wakati ambapo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro ukiwa umefikia zaidi ya asilimia 98.73. Hii ikiwa na maana ya kwamba njia kuu pamoja na miundombinu mingine ikiwemo vile vile stesheni mbalimbali ziko tayari kuhakikisha ya kwamba huduma zinaanza. Kazi ambayo imesalia hivi sasa ni ujenzi wa reli ya kisasa hii ya SGR kuelekea bandari ya Dar es Salaam, kipande cha takriban kilomita 4 hivi na ushe, kazi ikiendelea. Kutoka Morogoro mpaka Makutupora ni zaidi ya asilimia 96.01, huko pia kazi ikielekea mwishoni mwishoni. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, na hapa ndio mwisho wa taarifa hii kuhusiana na ziara ya msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ndugu Mobhare Matinyi katika shirika la reli Tanzania TRC na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Dar es Salaam.